Kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Timu ya mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu na wakuu wa idara mbalimbali zilizoungana katika utekelezaji wa ujenzi mpya wa mradi wa umeme wa Rufiji wametembelea eneo hilo baada ya kukutana kwa siku moja mkoani Morogoro. Mwenyekiti wa timu hiyo, waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani, amesema kuwa amekutana kwa siku moja katika mkutano wa mawaziri na makatibu wakuu na kujadili kisha kutembelea eneo la mradi baada ya kusikiliza mada mbalimbali ikiwemo ya miundombinu wezeshi kuelekea ujenzi huo. Waziri huyo wa nishati Dr. Kalemani akatoa maagizo baada ya majumuisho ya mkutano huo kwa viongozi wa timu hiyo.
Zingatia maneno matatu tu kwenye mradi huu: spidi, kwa maana wepesi, usahihi na nidhamu. Nadhani kuna mambo takriban 11 ya kuzingatia. Haya ningependa sana tuyachukulie kama way forward ya kikao hiki. Ndugu zangu, la kwanza, mradi lazima ukamilike tena kwa wakati. Sasa na wakamilishaji ni sisi, mkandarasi tunamweka sisi, tutamsimamia sisi na atatuachia mradi wetu. Kwa jambo la kwanza ambalo ningependa kusisitiza katika hili, kwanza ni kuimarisha usimamizi. Kila mtu akaimarishe usimamizi wa kazi anazozisimamia mwenyewe. Ni jambo ambalo lingefaa sana lizingatiwe kwa leo. Kila mtu aende sasa akaimarishe usimamizi kwenye eneo lake la kazi kuanzia sasa. Itatusaidia sana kufikia malengo yetu. La kwanza hilo.
Mtaalamu wa kusimamia utekelezaji wa mradi huo wa umeme wa Rufiji kutoka Wizara ya Nishati, Mhandisi Justus Mtorela, akatoa maelezo ya namna ya ujenzi wa mradi huo wakati timu hiyo ilipotembelea eneo la maporomoko ya mto wa Rufiji.
Kama mnavyoona, huo ndio mto Rufiji. Huko upande wa kulia kwangu ndiko maji yanakotoka na upande wa kushoto ndiko maji yanakoenda. Kwa hiyo katika eneo hili ambapo inapita hizo kamba ndipo bwawa ambapo litakapoweza kujengwa, na urefu wa ukuta huo wa bwawa utakuwa ni mita 1025. Kina cha kutoka kwenye sakafu ya mto mpaka bwawa juu ya bwawa itakuwa mita 125. Kwa hiyo wakati wakijenga bwawa lazima watafanya kuchimba foundation, watachimba msingi. Kwa hiyo kutoka chini ya msingi mpaka juu ya bwawa itakuwa mita 131. Na elevation ya bwawa itakuwa mita 190 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo baada ya bwawa likishajengwa, na maana maji haya yatazibwa, hayataenda upande wa pili. Kwa hiyo yatatengeneza bwawa huko nyuma la tarudi nyuma kilomita 100 mpaka kwenye makutano ya mto Kilombero na Luegu. Kutakuwa na powerhouse au mahali ambapo mitambo itafungwa. Itakuwa ni upande ule wa kulia, itakuwa mita 500 kutoka mahali ambapo bwawa limejengwa. Nako upande ule kutakuwa na mifereji mitatu ya chini ya ardhi ya kupeleka maji kwenda kuendeshea mitambo katika nyumba ile ambayo itakayofungwa mitambo. Itagawanywa katika mifereji 9 au tunaita manifold 9. Kila mmoja itakuwa na manifold 3, kwa hiyo kuweza kufanya kuwe na uwezekano wa kuwa na mashine 9 kufungwa mahali hapo. Na kila mashine moja itakuwa inaweza kuzalisha umeme megawati 235, na kituo kizima kwa mashine 9 kitakuwa na uwezo wa kutoa megawati 2115.
Mawaziri wengine ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano Mheshimiwa January Makamba, huku manaibu akiwemo naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni na naibu waziri wa nishati Subira Mgala. Mradi huo unatarajia kuzalisha umeme megawati 2100 baada ya kukamilika kwake, huku kukiwa na lengo la nchi kuzalisha umeme wa megawati 10,000 ifikapo mwaka 2025 baada ya kukamilika kwa miradi yote mikubwa ya uzalishaji umeme.